E bana, hivyo ndivyo ambavyo 90 dakika zimetamatika pale Singida kwenye uwanja wa Airtel Liti, ambapo Young Africans alikubali kipigo cha mama mkanye mwanao mazoea sio mazuri dhidi ya Dodoma Jiji. Hatimaye Dodoma ameweka alama tatu kibindoni, lakini Young Africans nini ambacho kimemponza? Utakwenda kusikia hapa. Niko naye mchambuzi Dominic Salamba, lakini Godfrey wako studio kwa ajili ya kutujuza kinaga ubaga kile ambacho tumekishuhudia kwenye dakika 90 na zile 5 za nyongeza. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Godfrey, imeshuhudia Young Africans akipoteza kwa mara ya kwanza, unbeaten Kwishney.
Mm.
Unajua kwa nini nafurahi?
Yes.
Mapema sana nilijitanabaisha kwamba mimi ni shabiki wa Dodoma Jiji.
Okay.
Hii ni mechi ya 12 kwenye michezo ambazo Dodoma Jiji na Yanga wamekutana.
Okay.
Katika hiyo michezo 12, mchezo wa 11 Dodoma Jiji haijawahi kupata hata sare.
Ndio.
Michezo yote Dodoma Jiji ilikuwa imefanyaje? Imepoteza.
Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa 12, good luck kwa Dodoma Jiji, ama bahati kwao Dodoma Jiji.
Yes.
Wameamua kuvunja uteja.
Yeah.
Zile kelele za kusema GSM wananunua mechi, sijui Young Africans wanacheza na marefa, sijui nini.
Zitakuwa zimeishia hapa.
Naamini zile kelele zote zitakuwa zimeishia hapa.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hapa studio. Mimi naitwa Nicholas John, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena ili uweze kupata uchambuzi mzuri kweli kweli. Dominic Salamba, mimi nataka tuanzie kwako kwenye 90 dakika ambazo Young Africans amekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 3-2. Nini hasa ambacho Young Africans kimewaponza kwenye huu mchezo? Ukitazama vizuri, walikuwa na kila sababu ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa leo, lakini wamepoteza. Mengi yanazungumzwa mitandaoni. Djigui Diarra inaonekana kujivunja kwake ndio sababu ya Yanga kupoteza. Bakari Nondo Mwamnyeto, wengine wanaona ni kana kwamba amekuwa sababu ya mabao mawili yote ya mwanzo ya Young Africans. Amekubali kubonyea ili mlinda mlango Masalanga adake, huku ikiwa hajui nyuma yake kuna usalama kiasi gani. Je, hizi ni sababu ama ni miongoni mwa sababu? Ipi sababu kubwa ya Young Africans kupoteza?
Nafikiri kwanza sababu ya kwanza ya Yanga kupoteza utazungumzia ubora wa Dodoma Jiji.
Okay.
Kwa sababu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni matokeo matatu. Kwa hiyo si kwamba kila mechi Yanga anakuja anatakiwa aweze kushinda.
Okay.
Ambacho kinakufanya uweze kushinda ni mpango mkakati, mpango kazi ulionayo towards kwa opponents. Unaingia na plani gani? Ukiangalia Dodoma leo kwanza kabisa, badala ya kuanza kuzungumzia madhaifu ya Yanga, tuzungumzie ubora ambao wameweza kuonyesha, kwa sababu ukiangalia leo walikuwa kwa very calm, walikuwa na organize mashambulizi yao, walikuwa na namba nzuri ya ulinzi, wakienda kushambulia wanakwenda kwa tahadhari wakijua kwamba Yanga ni timu kubwa, walikuwa wanatumia mipira ya counter attack baada ya kuwa wametoka kwenye kushambuliwa ndio wanaweza kushambulia.
Very sure. Yeah.
Lakini pia ukiangalia kikosi chao kimesheheni nyota ambao hawazungumzwi, lakini wana uwezo mkubwa sana, wakina Kibuta ukiwaangalia kuna yule mchezaji mwingine anaitwa William Edgar Williams, wako kina Kayanda, kuna Mkongomani ambaye alikuwa AS Vita yule, wote ukiwaangalia ukiangalia beki wao Nandi Bubikoko yule.
Kayanda. Yeah, Edgar Williams. Yes. Nelson Munga.
Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana experience kubwa, golikipa wao yuko vizuri.
Bubikoko pamoja na Agustino.
Kwa hiyo mimi cha kwanza Mwalimu Amani Josia aliingia na approach nzuri towards katika mechi ya leo, akijua kwamba anakutana na Yanga ambao wakati mwingine wakienda kushambulia huwa wanakuwa wanaacha magepu.
Yes.
Lakini hata baada ya kuweza kufunga goli la kwanza la mapema dakika ya kwanza na sekunde kadhaa, still bado hawakuama kwenye plani.
Okay.
Ingekuwa timu nyingine wangechanganyikiwa na kuanza kufungua uwanja na kutoa mianya kwa Yanga. Kwa hiyo jambo la kwanza la Yanga kufungwa ni approach nzuri ya Amani Josiah ambaye ameingia nayo, lakini ubora kikosi chake na plani ambayo alikuwa ameingia nayo ilikuwa ni nzuri, ikaweza kuwafanya Yanga washindwe kupata matokeo.
Yes.
Jambo la pili utazungumzia kukosekana kwa utimamu wa klabu ya Yanga, hasa kwa upande wa safu ya ushambuliaji.
Okay. Yeah.
Ni kama kila mmoja amekuwa ana malengo binafsi. Kila mmoja anatafuta ufalme wake. Mwangalia Pacome, sehemu ambayo anatakiwa aweze kutoa pasi ana dribble, sehemu ya kudribble anatoa pasi. Na wakati mwingine maeneo ambayo pengine angeweza kurahisisha kazi iweze kuwa rahisi, anataka kulazimisha afanye vitu ambavyo kwa saizi hawezi kuvifanya. Mipira mingi ilikuwa inapotea kwake ikiwa ni sehemu ya mwisho ya kwenda kutengeneza shambulizi. Kwa hiyo alikosa umakini, lakini still kwa nafasi ambazo alizipata bado hakuweza kuzitumia. Ukija kwa upande wa Dube ndio uwezi ukazungumza. Unapozungumzia leo Yanga amepata magoli mawili, pengine tulikuwa tunazungumza hapa matokeo yangekuwa ni magoli 5-3.
Okay.
Kwa sababu amekosa nafasi 4 kama sio 5 ambazo mchezaji yoyote sio wa level ya Yanga Hata kama angekuwa na Mungu anafunga.
Hata Cisco anafunga.
Yani anafunga, lakini amekosa umakini kwa kiwango cha 90% na akabakisha 10% ambazo ni level ya chini kabisa ukiangalia. Kwa nafikiri na yenyewe ilikuwa ni moja ya sababu ambayo imeweza kuchangia. Sababu nyingine, nazungumzia mtu kama Max anakosa magoli, lakini pia anasahau majukumu yake kwamba yeye ni kiungo mshambuliaji. Jukumu la kufunga sio jukumu lake la msingi. Watu hawataweza kumlaumu Max kama hatafunga kwenye mechi na ikawa ni kosa, lakini watu watamlaumu Dube, watamlaumu Depu kwa sababu ndio wenye jukumu la kuweza kufunga. Yeye kazi yake ni kiungo ambaye ana link timu kati ya sehemu ya ulinzi na ushambuliaji. Kwa hiyo option yako ya kwanza hakikisha kwamba unatoa pasi kwa mtu ambaye yupo kwenye nafasi, lakini na yeye ameingia kwenye ushindani wa kutaka aingie kwenye chati ya wafungaji bora, kitu ambacho kinapelekea nafasi nyingi kuweza kuziwa na bad luck ana usahihi wa maamuzi. Mashuti mengi yanayopiga hayalengi lango. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya mwalimu au benchi la Yanga kuweza kuwaweka katika mazingira sawa timu yao, waweze kujua ushindi sio kwa ajili ya mtu, ushindi ni kwa ajili ya timu. Lakini mimi binafsi nikiangalia pamoja na makosa ambayo ameyafanya Bakari Nondo Mwamnyeto, mimi kwangu ninatemu ni makosa ya kawaida ambayo mlinzi yoyote duniani anaweza akafanya. Kwa nini? Goli la kwanza inapigwa cross ikiwa kali, akiamini anaweza akaokoa mpira, mpira unajikata unaingia. Ni goli ambalo mlinzi yoyote yule anaweza kufanya.
Sawa.
Yaani watu wasichukulie hasira. Baada ya kufanya makosa yale, maanake tayari kisaikolojia kuwa sawa. Ndio maana hata huu mpira wa pili ameogopa. Akasema nisije nikapiga heda, alafu mambo yakaenda tofauti.
Sivyo, yes.
Kwa hiyo kipa hakuwa mchezoni. So unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi Mwamnyeto ninampa lawama ni makosa ya timu. Yaani makosa yote aliyofanya ni makosa ya timu ambayo timu inakwenda inaadhibiwa. Lakini mimi kosa langu kubwa la kwanza na kwenda kumpa Djigui Diarra. Kama kuna mtu ambaye leo amewafungisha Yanga, whether wanampenda wanamna nini, ni Diarra ndio kawafungisha, kwa sababu ametoka akiwa, mimi kwa upande wangu, akiwa hana sababu ambayo akimfanya asicheze hii mechi. Yanga kuna mechi karibia 5 ambazo walishinda au walitoka sare, si kwa sababu ya uwezo wa timu, ni kwa sababu wa uwezo wa Diarra kuweza kuwasikiwa katika mazingira magumu. Mechi ya TRA ingekuwa sio Diarra, Yanga alikuwa anapoteza. Mechi ya Mbeya City ingekuwa sio Diarra, Yanga alikuwa anapoteza.
Sawa.
Mechi ya Simba ingekuwa sio Diarra, Yanga alikuwa anapoteza. Zote mbili. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiwepo golini kazi yake ni kwenda kuclear makosa ya walinzi na kufanya timu katika mazingira magumu iweze kusecure alama. Naamini asingeleta ile kwamba yeye ni mkubwa kuliko timu, asingetoka nje. Magoli yote ambayo amefungwa Masalanga, Diarra asingefungwa. Kwa hiyo kutoka kwake kumekwenda kutoa gepo ambalo Masalanga ameshindwa kulikava. Siwezi kumlaumu, sio kipa namba 1, yupo kwenye pressure kwa mazingira yake, uwezo kwa compare. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kulaumiwa, nafikiri kuna shida kwenye dressing room ya Yanga kwa maoni yangu. Maana mtu anafungwa goli, anapoteza muda ya kucheza. Yaani baada ya kufungwa ile goli la Mwamnyeto ni kama akawa ametoka mchezoni na akaona tena sio sehemu yeye kucheza, ni kama alikuwa ameingia kwenda kutafuta clean sheet. Kumbe cha msingi cha kuangalia sio clean sheet, cha msingi cha kuangalia ni matokeo ya timu, na akashindwa kuienda hiyo pressure na baadaye anaamua kutoka. Na si mara ya kwanza, tunakumbuka mechi ambayo alifanya vurugu Dodoma, ilikuwa ni mechi gani ile ambayo mpaka alifungiwa? Unaona?
Yeah.
Ile ilikuwa it's more than normal, ni behavior ambayo haikuwa yani unacceptable, lakini alifanya mpaka kwenda viongozi kwenda kumtoa. Na leo hii mimi binafsi nasema kwamba amesusia mchezo. Amesusia mchezo wakati timu ikiwa inamuhitaji, na yeye ndio mtu wa kwanza wa kuweza kulaumiwa. Lakini sehemu nyingine ambayo nitapeleka lawama zangu ni kwa upande wa technical bench. Lazima tuwaambie. Timu ilikuwa inaongoza magoli mawili. Inafika dakika 90 timu inapotea. Wanakuja wana equalize. Pale ni mwalimu anatakiwa aifanye timu iweze kuwa na calmness. Yanga ikafika hatua wakajihesabia wote wapo guilty. Na wakaamini kwamba wao ndio wa deserve kuweza kushinda mchezo. Yaani mnaingia kwamba hii game ni lazima tuweze kushinda, na kusahau kwamba hata matokeo ya sare bado ni matokeo ya alama moja. Kwa hiyo timu ikawa impoteza shape yake, ikawa ipo kwenye discipline, ikawa inacheza kama as if Dodoma Jiji hawawezi kucheza. Timu nzima inakwenda kushambuliwa ikiwa haina plan ya counter attack. Na wanakwenda kumwacha mlinzi mmoja ambaye naye akili yake ipo kwenye kushambulia. Kwa hiyo ni goli ambalo lingeweza kunusurika kama benchi lingekuwa na utulivu na kama mwalimu anakuwa na experience kubwa kwamba no, tushafungwa goli ngapi? La pili. Na pale angekuwa Diarra, manake baada ya ile goli tunafahamu tabia zake, angeumia chini ili kutengeneza calmness.
Na unampoteza mwamuzi, pengine aweze kuongeza muda, lakini Masalanga hawezi kuwa na hizo hayo mawaza. Kwa hiyo timu inafungwa, inakwenda kati, wote wanahisi kwamba hawastahili kuweza kufungwa, matokeo yanakwenda kuongeza makosa. Kwa hiyo mimi naamini kufungwa kwa leo ni ubora wa Dodoma Jiji wakiwa na kiwango bora, wachezaji wengi ambao wana experience. Mzungumzia Mbundo, ana experience kubwa, wakina
Asili
Shentembo, yes.
Shentemba, Idi Kipagwile, Salmini Oza, hawa wote, Gedeli Michael, wachezaji ambao wamecheza timu kubwa, unaona Simba, Yanga, Azam wote wamepita. Kwa hiyo wako Dodoma Jiji si kwa sababu kwamba hawana capacity, lakini mazingira ya mpira. Kwa hiyo waliweza kuwa calm na wakaweza kwa contain Yanga na wakaweza kutumia makosa ya Yanga. Kwa hiyo mechi ya leo hii Yanga kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wao wote, imefungwa timu kwa makosa ya timu, sio makosa ya mtu mmoja mmoja, na lazima waende kwenye dressing room wakatengeneza code of conduct, kwa maana kwamba asitokee mtu akawa na nguvu kuliko benchi. Binafsi Diarra leo na mlaumu kwa asilimia kubwa, ndiyo amewaingiza mkenge wa kuweza kupoteza alama tatu na gap kuweza kupungua na pengine kuweza kuondoa unbeaten ambayo kwa mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2024. Lakini kwa ujumla wake nawapa kongole Amani Josiah timu yake kwa kuwa na kiwango bora, ukizingatia hata goli la pili la Yanga it was supposed to be offside.
Yeah, kweli.
Yeah.
Bana, ukinuna ufurahi ni wewe mwenyewe utajua, lakini Djigui Diarra golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga ndio sababu ya Young Africans kupoteza mchezo huu kwa kipigo kitakatifu kweli kweli cha mabao 3-2, kipigo ambacho kinaitwa mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri. Hii ni aibu kwa klabu kama ya Yanga namna ambavyo wamecheza, kwa sababu walionekana kushika mpira lakini shughuli ilikuwa nzito kweli kweli. Salamba, kabla sijakwenda kwa Godfrey, swali langu lingine kwako ni mapema sana au tuseme kwamba Young Africans ubingwa huenda wakawa na safari ndefu ya kupata msimu huu kwa namna ambavyo wanacheza hivi na wakiendelea hivi ambavyo wamecheza leo dhidi ya Dodoma Jiji?
Nilizungumza tokea baada ya mechi ya Simba kutoka sare, na kuna watu wakaamini kwamba pengine Yanga ndio tayari amechukua ubingwa.
Okay.
Yeah, kweli.
Nikasema huwezi ukaipa Yanga ubingwa pakiwa pana mechi 9 au mechi 10 zilikuwa. Unazungumzia mechi 10.
Sawa.
Unazungumzia mechi 10 alama 30.
Ndio.
Unawezaje kusema timu ni bingwa? Na hizi ni mbio za ubingwa.
Yeah.
Isipokuwa alikuwa ametengeneza mazingira mazuri ya kumfanya asiwe kwenye pressure. Tofauti ya pointi ilikuwa Yanga inamtoa kwenye pressure na aingie akiwa anacheza akiwa kwenye comfort zone.
Yeah. Comfort zone, yeah.
Lakini saizi maana yake pressure inaongezeka, utofauti wa alama 5 mpaka saizi, maana Simba anacheza kesho.
Mbili.
Kama Simba kesho akishinda maana yake itakuwa ni alama 2. Kwa hiyo unatakiwa kwenye kila mchezo option yako ya kwanza iwe ni kushinda, sio sare.
Ni ushindi kabisa.
Kwa hiyo unajiongezea mzigo wewe mwenyewe. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa ambazo pengine KMC waitamani kuweza kuzirudisha wakashindwa, Dodoma Jiji leo wameweza kuzirudisha. Kijana wangu mdogo wangu alizungumza, nafikiri watu wakamjia juu sana, nafikiri nani chukuchuku kwamba tunakwenda kuifanya Simba irudi kwenye mbio za ubingwa, lakini bahati haikuwa ya kwao.
Ali yeah.
Leo hii Dodoma Jiji wameenda kurudisha mbio za ubingwa na kufanya ubingwa uweze kuwa na resi upya. Yaani umekwenda kuanza upya, na yoyote kati ya Simba na Yanga anaweza kuwa bingwa, na hasa ukizingatia Yanga wameingia kwenye pressure, kwenye dressing room saizi itakuwa ni mwendo wa kulaumiana, kuonyeshana vidole na vitu vingine, wakati Simba kwao imekwenda kuwa encourage kuona kwamba wao gepu limepunguzwa, ngoja tuendelee kufanya kazi yetu.
Na
Na ukiangalia wamekuwa wana kiwango bora, wana intensity nzuri. Kwa hiyo imekuwa ni faida kwa Simba, imekuwa ni hasara kwa Yanga. Kinachotakiwa kwa haraka waweze kukaa chini na kuweza kuikam situation ili waingie kwenye mbio wakiwa wana moto na pesi ile ile ambayo kama walikuwa nayo.
Na mimi siongezi maneno kwenye maneno ya Chifu Nzo.